Achia hapo, ananunua maharage anaacha hapo, unga anasaga anaacha hapo, maji kachote mtoni. Yaani mtoni unakoenda kuchota maji ni sawa na hapa mpaka Tegeta darajani. Miaka 7. Lakini alinifundisha, leo mimi sio mzigo. Bwana asifiwe.
Amen.
Sio mzigo. Ninawahudumia wadogo zangu asubuhi, nabeba begi, mfuko, sio begi jamani, mifuko ile ya rambo. Nabeba mfuko, naenda zangu shule na kanda mbili, wakati mwingine naenda peku. Nikirudi saa 6 nakuja napikia wadogo zangu, narudi tena shule. Miaka 7 darasa la kwanza. Leo hii mnasema miaka 7 bado mdogo sana jamani, hawezi. Mwenzako mimi miaka 7 niliwalea wadogo zangu. Na napika na chakula cha baba. Baba alikuwa na wake hawa wawili. Akitoka kwa bibi mdogo kule, na kipindi mama akiondoka, baba alikuwa harudi peke yetu nyumbani, lakini nasonga ugali, baba anakula ugali wa mtoto wa miaka 7, baba alikuwa anakula. Leo hii kuna watoto wana miaka 12, 15, 16 hawajui kusonga ugali hapa wakwetu sisi hapa. Akitoka shule ndio watoto wa boarding ndio kabisa wameharibika. Kapika ugali, mama jamani, yaani kule shule tunakula ugali kila siku. Mimi mwanangu aliniambia mama, mimi makande kwa kweli siwezi kula, tumekula makande mpaka tunanuka makande. Nikamwambia hapa utakula. Sipiki vyakula viwili kwa sababu ya mtu aliyesema hawezi kula makande kwa sababu eti amekula makande shule. Nikamwambia utakula, kama huli acha. Na hakuna kubandika chungu kingine. Kwani ukila unakufa? Haufi. Kama haufi utakula. Kama huli utalala na njaa. Mpaka leo analaga na njaa. Nishamwambia usiwashe jiko kwa sababu chakula fulani hukitaki, sio ukipendi, sio kwamba kinakuletea madhara. Bwana asifiwe. Sasa mngesema basi pika wali au nenda kanunue chipsi.
Amen.
We haya we. Katika familia mwanamke unapaswa kuwa sababu ya familia yako kustawi na kuleta tofauti kati ya mke na mwanamke. Kiswahili kigumu hapa eh? Ngoja nirudie tena afu nitakufafanulia. Katika familia mwanamke unapaswa kuwa sababu ya familia yako kustawi, ili kuleta tofauti kati ya mke na mwanamke. Mke unakuwa mke unapokuwa pale nyumbani kwa mume wako na familia yake. Wewe ndo mke kwenye ile nyumba. Unapotoka nje ya familia, wewe ni mwanamke tu wa kawaida. Bwana asifiwe. Ni mwanamke tu wa kawaida. Lakini pale kwenye familia wewe ni mke ambaye unatakiwa kuangalia mtoto wako ameamka, mtoto wako amekula, mtoto wako ameoga, mume wako amepata stahiki zake zote. Wewe ni mke, sio mwanamke wa kawaida. Bwana asifiwe.
Amen.
Huko barabarani wanawake wako wengi, ila mke yuko mmoja. Bwana atusaidie.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa lazima ulete tofauti kwenye ile familia yako, maana wewe ni mke, sio mwanamke.
Amen.
Tukiangalia ile Mithali 31 mstari wale wa 10 mpaka wa 31 inamzungumzia mke bora, sio bora mwanamke. Na inasema mke mwema, lakini mimi nimesema ni mke bora, sio bora mwanamke. Ukiwa mke bora, sifa za Mithali zote unazo, maana pale watoto wako vizuri, wafanyakazi wako wako vizuri, mume wako yuko vizuri, kanisa liko vizuri. Kwenye Mithali 31 inamzungumzia mke mwema. Ni nani anayeweza kumuona huyu mke mwema? Ana sifa zinazofuata pale kuanzia mstari wa 11, ndizo ambazo mwanamke mcha Mungu, mke mcha Mungu anapaswa kuwa nazo kwenye familia yake, watoto wake wamfurahie. Nilisikia kisa cha mtoto mmoja, sijui kama ni kweli au sio kweli, naomba nisiseme hivyo, lakini nilisikia mtu mmoja anasema kuna siku moja mtoto mmoja alikuwa yuko anakuwa mtaani, akawa anadokoa, anaiba nyanya, anapeleka kwa mamake, mama anapokea, anaiba kitunguu, mama anapokea, akawa anaiba, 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 anaiba. Siku moja akawa amekukolea kwenye ule uhalifu, akawa jambazi, akakamatwa, akapelekwa mahakamani. Kwenye ile mahakama akawa amehukumiwa kunyongwa, maana alienda mpaka akaua kwa sababu ya ule wizi aliofanywa. Sasa wakati amehukumiwa kunyongwa, Shida, lakini kuna mazingira yanatulazimisha tuwafanye tuwanyooshe wapite mahali ambapo pako vizuri. Wanawake, haleluya. Kwa wewe ni sababu ya ile familia yako kustawi. Alafu wanawake niwaambie, Mungu ametupa macho zaidi ya haya tulionayo. Mama wachungaji, tunyoshe mikono hewani. Bwana asifiwe. Hata pale kanisani anaweza kaja mtu fulani hivi anajichetua chetua hivi, baba hata asione. Yaani kuna wanawake wana mitego nyinyi. Na sio kanisani, hata kwenye ndoa zetu huku huku. Hata unaweza kumpokea tu binti anakuja kusaidia hapo nyumbani, lakini unashangaa alikuwa anatembea mtembeo fulani hivi, ameshabadilisha na mtembeo. Akimwona baba anatembea vingine vingine tu, yani ni mradi tu amchanganye baba wa watu. Sasa unaambia baba, huyu binti ninavyomuona hata naona amebadilika. Sema, umeanza tena. Jamani, uongo wanawake? Tuna macho zaidi ya haya. Alitusimulia mkurugenzi hapa siku moja, anasema binti ameingia kwake, akasema, nimekuona rafiki, nimekuona hapa ukai. Wewe akamwambia, nikamwambia wazi wazi, unataka kufanya nini kwa kijana wangu? Lakini baba uliona hayo? Hakuona. Bwana asifiwe. Wanawake tunaona zaidi ya wanaume wanavyoona. Hata hapa tulivyoingia, kuna mtu ukimfuata pale, na nielewa nikifanya pale, ukamuuliza hivi huku unaona nini? Anasema hamna kitu. Lakini ukamfuata mama Shirima akasema unaona nini? Anasema yani madhabahu ilivyopambwa inapendeza. Ameshahesabu hata hizi pila zilizowekewa maua, lakini mwanaume hajui kuna pila zimewekewa maua, haelewi. Na kama kuna nyingine imewekwa ndivyo sivyo, mama ameshaona, lakini baba ameona tu maua yamewekwa, imeisha hiyo. Mwanamke umepewa jicho la zaidi hata kwenye familia yako. Bwana asifiwe. Jicho la tofauti hata kwa mume wako, kwa watoto wako. Usitazame macho ya kiume. Kama una macho ya kiume, mwambie Mungu akupe macho ya kike ili uone kikike kike kwenye familia yako, na Mungu akiwa juu yako atakuonyesha hata yaliyoko sirini. Bwana asifiwe. Wanaume wanaangaliaga tu afu imeenda, lakini sisi huwa tunaona. Unajua kuna mtu anaweza kukuangalia afu asikuone. Sisi tunaangalia alafu tunaona. Bwana tusaidie. Kwa hiyo Mithali inamsifia huyu mke bora. Na kwenye malezi usilee mtoto kwa matisho. Unamwambia ukifanya hivi nitakufanyia hivi, ukifanya hivi nitakusema kwa baba yako. Sasa siku hiyo baba hayupo. Mwanamke, mama ulioko hapa, watoto ni wa kwako wewe. Watoto ni wa kwako wewe na mume wako. Anapokosea simama wewe kwenye nafasi yako, wewe kama wewe, usimtegemee baba ambaye hayupo wakati huo. Siku akiondoka yule mtoto atakutesa. Onyesha msimamo mwanamke. Na niliwaambia pale wakati nimemwambia yule mwalimu kwamba Alice akae wiki mbili, nikaja nikamwambia baba yake, nikamwambia baba, nimepigiwa simu na mwalimu, Alice amepewa adhabu, kwa hiyo tusitume nauli sasa hivi, tutume nauli baada ya wiki moja. Hata hivyo nimemuomba mwalimu amuongezee adhabu nyingine kwa sababu amekosea, hakwenda kule kugombana, ameenda kusoma. Sasa kilichompeleka kugombana, nataka akae pia ile wiki nyingine ya pili. Akasema jamani, sasa mwalimu ameshamwambia wiki moja, mnamuongezeaje tena ya pili? Sasa atakuwa ameshaitumikia hiyo adhabu. Nikamwambia hapana, na sisi lazima tuonyeshe nini msimamo kwamba hayo anayoyafanya hayatakiwi. Sasa ningekuwa namtegemea, nasema mwalimu amenipigia, nikaenda kwa baba, au nikamwambia baba, hebu ongea na mwalimu. Nini kingetokea? Kwenye kusimama mimi nasimama mimi kama mimi na mwanangu. Simama wewe kama wewe na mwanao. Alitusimulia mama dada mmoja ambaye alifiwa na mume wake, alimwacha na watoto wakiwa wadogo, sasa wameshakuwa wakubwa. Anasema siku moja mtoto amekuja amenyoa nywele zimemsimama kama jogoo hivi. Anasema nikamwangalia ni mrefu kuliko mimi. Akasema nikaenda chumbani nikamwambia Roho Mtakatifu, nipe hekima, maana ameshaongea na yule mtoto asikii. Anasema nipe hekima, nimfanyie nini huyu mtoto ili aache hizi tabia, sizipendi wala Mungu zipendi. Mungu akamwambia nenda. Akawa anasikiliza maelekezo ya Mungu, akasema mpige mtama. Akakamata sha, alipomweka mtama achukua mkasi, kaweka msalaba. Yaani alipitisha Kama ile wanaonyolewaga watoto wenye nywele ndefu shule, kapitisha, yaani msalaba umekubali. Nani atatembea na huo msalaba? Akaenda kanyoa. Sasa angekuwa analea, anasema baba yako akija nitamwambia umefanya hivi. Kipindi hicho baba hayupo, ameshaondoka, lakini mama alisimama kwenye nafasi, na alipoenda kunyoa zile nywele hakurudia tena kunyoa kile kiduku. Sasa akaenda pembeni akasema baba yao alishaondoka, mimi watoto wananiumiza. Kumbe wewe ndio ulitengeneza mazingira wakuumize baadaye. Na sio baba yao tu kufa, wakati mwingine unaweza ukawatangulia hata wewe ukawaachia watu wengine, wale watoto watateseka, lakini aliyesababisha mateso ni wewe. Bwana asifiwe. Akikosea muonye wewe kama wewe, na kama kuna mahali pa fimbo mtandike, na akija na baba yako anasema nimemtandika fulani alifanya 1 2 3, na baba naye akisema njoo. Kuna watoto, kuna wazazi wanalea kwa ushirikiano, acha kabisa. Mama yako alikufanya nini leo? Mama alinichapa. Sema tena wengine anaongeza mdeko kwa baba, kadhani baba kumbe yuko tofauti na mama. Wazazi wengine wanalea kwa ushirikiano, anasema alikuchapa fimbo ngapi? 4. Sema mama naomba nyingine, niongezee nyingine 4. Shu shu. Katoto kananyooka namna, maana akienda kwa baba anachapwa, akienda kwa mama anachapwa, kwa hiyo anabaki amenyooka. Bwana asifiwe. Usimtishie mtoto wako baba, na usije ukamfanya mtoto wako akamchukia baba kwa sababu umekuwa ukimtishia tishia baba. Au na usimfanye mtoto wako akawa na nidhamu ya woga. Wakati mwingine tunawatuma watoto wetu, tunawatuma kwa rushwa. Usimpe mtoto wako rushwa. Nenda kwa nani pale, kwa kaka nani, sio kaniletee soda, nitakupa shilingi 200. Nina mdogo wangu mimi anatusumbua sasa hivi, wa mwisho anatusumbua. Lakini kuna kipindi nilimwambia mama, nikamwambia mama, huyu mtoto huyu, huyu ndugu huyu atakusumbua wewe huyu. Maana anasema nenda kanichukulie matofali kule, nitakupa 200. Alafu sisi tunaenda kuchukua tofali hatupewi 200. Nenda kwa fulani kafanya hivi, nitakupa 100. Mtoto anaenda anajua anakuja kupewa, inapokosekana 100 anatafuta njia mbadala. Usimpe rushwa mwanao, mtume, maana ni wajibu wake kufanya pale nyumbani, ni mwanafamilia. Usimtume ili apate kitu, mtume kwa sababu ni wajibu wake. Sasa hivi yule mtoto anamtesa mama. Juzi kati nimeenda nikawa namwangalia mama, anasema mtoto, nikasema mama ishi hapo hapo. Akipiga simu, mama mchungaji nisaidie, nisaidie. Mama ulisema tukuachie mwanao, tukuachie mtoto wako, mniachie mwanangu, huyu ni wa kwangu, hata akinijia kwenye mkono siwezi kukata mkono. Tulisema tukusaidie, wewe mwenzetu tukaona hapana. Sasa pambana na hali yako. Hafanyi chochote bila mama kumpa hela mpaka leo hafanyi, lakini alishajengewa msingi huo toka akiwa mdogo. Bwana asifiwe. Usimpe rushwa mwanao, usimpe rushwa, mwache afanye. Lea kwa malengo. Hii ni pointi ya mwisho kwa sababu ya muda. Hivi hata lea kwa malengo. Unapomlea mwanao, andiko letu la msingi jamani ni Mithali 22, 6:22, ile kumlea mtoto katika njia inayompasa. Lea kwa malengo. Kulea kwa malengo ni ile hali ya kumtengeneza mtoto awe ile hali ya kumtengeneza mtoto awe namna fulani. Moja, unataka kiroho aweje? Yaani akija kuwa mkubwa unataka awe nani? Aweje? Bwana asifiwe. Unamkumbuka Musa wakati ananyonyeshwa na mama yake bila kujua kwamba huyu ni mama yangu, kwa sababu si unajua Musa aliokotwa kwenye kisafina wakati dada yake anaangalia lile zoezi la Musa kuwekwa kwenye maji, alisema atakaa hapa ili aone kitakachompata. Binti Farao anaposhuka mtoni akaoge, akakiona kile kisafina, ndipo dada akajitokeza akasema, naomba nikutafutie mama atakayemnyonyesha huyu mwanao. Na yule binti Farao bila Amekuwa sasa, kalikuwa kana mambo mambo fulani hivi, akawa anasema kwa kilugha neke vele kusogoli uko bele uba ukapulusi. Yaani wewe unakoelekea huko utakuwa sasa. Kwa Kihehe upulusi ni utundu uliopitiliza utundu, yaani ni kama uharibifu fulani hivi ndio upulusi. Alimtesa maana alikuwa anamuumbia. Namshukuru Mungu baadaye alikuja akampata Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo angalia unanena nini kwa mtoto wako. Hata kama ulishamzaa yuko anatembea, kama ulinena maneno mabaya, geuza mchana wa leo unenee mtoto wako maneno mazuri yatakayomfanya astawi, asije kuwa kitu cha ajabu. Bwana asifiwe. Lea kwa malengo kwamba wewe ni mtumishi wa Mungu, wewe ni mtu mzuri, wewe ni mtu wa maana. Usiseme utakuwa kapulusi. Muone macho yake yalivyokaa. Yaani kiangalia macho yake amekaa kiajabu ajabu. Unamwambia mtoto wako amekaa kiajabu ajabu. Sasa hayo macho ya nani? Mimi binti yangu ukimwangalia, yaani mtu akikutana na Alice anayenifahamu anajua tu mtoto wa Mama Swai. Yaani kwa baba amekopi tu kaunyayo kale. Basi na kule kuto kuongea. Bwana asifiwe. Sasa ukisema yamekaa kiajabu ajabu. Sasa kiajabu ajabu aidha kwa baba au kwa mama. Ndio yako kiajabu ajabu. Kaone kanavyoangalia kama kasungura hivi. Si unaelewa mambo ya sungura? Anaruka hapa, anaruka hapa. Ndio unachomwambia mtoto wako. Lea kwa malengo. Mnenee maneno mazuri. Mtamkie maneno. Yaani hata kama unamuona amekaa ndivyo sivyo, nena maneno ambayo yataugeuza pia ufahamu wake. Jamani, maneno mazuri yanajenga, yanahuisha. Hata kama ni kadogo, wale tuliozaa kitoto kidogo kidogo kina miezi mitatu minne, ukikiambia kwa ukali kitalia. Uongo ukweli? Unakuta na kasoro kamebadilika. Saa zingine atatoa na sauti alie, mwingine atastuka, kuna nini mama ananiambia? Sasa yale yale tunayowaambia hata wakiwa wadogo, tuwaambie mazuri ya kuwajenga. Utasikia ukamwambia wewe mtoto ni mzuri jamani, kaone kashavu kake, unashangaa kauso kanafunguka. Ukimwambia mtoto wako mashavu yamekaa kushoto, kila anayemuona mtoto wako mashavu yamekaa. Nilikuwa naambia mabinti pale kanisani, nikamwambia rafiki yangu, unatakiwa kabla Mungu mtu hajakukubali, jikubali wewe kwanza. Ukijikubali wewe hakuna atakaye kukataa. Ukisema mimi ni uso wangu nimejaa mchuruzi, kila anayekuona anasema, "Ih, umepaka nini usoni? Mbona churuzi nyingi? Umekuwa mweusi." Kabla mtu hajakwambia wewe vinginevyo, jiambie wewe kwanza. Yaani kile unachojiambia wewe ndicho utakachokipokea nje ya wewe. Bwana asifiwe. Bwana tusaidie. Wazazi tulee kwa malengo. Kimwili pia lea kimalengo, na kijamii, kwamba huyu mtoto atakapokuja kuwa mtu mzima, nataka aje kuwa waziri fulani hivi. Inawezekana jamani, inawezekana. Tunawatengeneza mawaziri sisi, tunawaharibu mawaziri sisi. Sema wewe mtoto wangu siku moja ule aliyefariki akaniambia, mama, mimi nataka nikuwe mkubwa nije kuwa nashika bunduki.
Wa jeshi la mbinguni akamtumikia Bwana. Na sisi wanajeshi jamani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Lea kwa malengo. Biblia inasema nchi na vyote vijazavyo ni mali ya Bwana, dunia na wote wakao ndani yake ni mali ya Bwana. Kwamba watoto ni mali ya Bwana. Watoto ni mali ya Bwana. Usimlee mtoto wako kihovyo hovyo ukadhani ni wa kwako, ni mali ya Mungu. Na usimdharau mtoto wako kwa sababu unamwona ni mtoto, ni mali ya Mungu, lakini pia ni mali ya serikali. Bwana asifiwe. Juzi tulikuwa tunafundisha kwenye darasa la watoto somo linaloitwa mamlaka ya mwamini. Nikamwambia mamlaka tuliyopewa sisi tumepewa dhidi ya mapepo na majini na kadhalika na kadhalika katika ulimwengu wa roho. Lakini kuna wanajeshi wamepewa mamlaka. Mwanajeshi wa usalama barabarani akisimama hivi hapo barabarani, hata angekuwa anakuja baba yake anaendesha lori limesimama na liko juu kuliko yeye, anamwangalia kule juu, lakini kwa sababu ya ile mamlaka alionayo anasimama anamwambia weka pembeni. Kadogo kako hapa, lori liko kule juu. Nini kinachomfanya asimamishe lile lori? Mamlaka. Analiweka pembeni lori, anakuja anamwambia naomba leseni yako. Yaani hata kama ni babu ana mvi. Mtoto amemaliza form 6 juzi, ameshaingia kwenye jeshi, amepewa mamlaka. Naomba leseni. Hawezi kusema unaziona hizi mvi? Hazihusiani mvi na mamlaka. Bwana asifiwe. Baba watu ataingia kwenye mfuko, atatoa leseni anampa. Akiangalia kama anakosa atamhukumu, kama anakosa anasema haya, nenda baba, safari njema. Nini mamlaka? Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hiyo watoto tulionao ni mali ya Bwana. Kwa hiyo tusiwalee hovyo hovyo tukafanya chochote, mamlaka itakushitaki. Kuna mamlaka ya kimbingu, lakini pia mamlaka ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania itakushtaki. Bwana Yesu asifiwe. Yes, mmeshawahi kusikia mtu amezaa mtoto ametupa, serikali inatafuta aliyetupa mtoto. Kwani wa serikali yule mtoto? Eh? Si amezaa mtu ametupa, si wa kwake? Sio wa kwake.